Kuna utafiti ulifanywa kwa watu walikuwa wanashangaa mbona una stress na wala sana.
Mm.
Wajua ideally tu naturally it doesn't add up.
Mhm. Eh. Uh-huh.
Na hiyo research ilikuwa inasema tukiangalia kwa the causes of stress, kuna ile change, yani mabadiliko kama vile tulisema kazi, ndoa, mabadiliko huwa yanaleta stress.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Hujui what to expect, hujui how to behave really.
Mm. Mm.
Alafu pia ukifeel ni kama you don't have control. Wajua binadamu unapenda kuwa in control.
Mhm.
Unajua nikiwa kazini nitafanya hivi, nikienda nyumbani, nikiwa na pesa nitafanya hivi.
Mm. Okay.
But sasa when una feel ni kama you can't control things, it's also a causative factor ya stress.
Mm. Mm. Affect. Mm. Mhm.
So when it comes to eating, so huo utafiti ulikuwa wasema unakuta mtu sasa since huwezi dhibiti mambo mengi ama yale mambo yanayokutatiza, unakuta watu sasa wanaweka hiyo control kwa vitu wanaweza control kama kula, kulala.
Mm. Mm. Mm.
Ndio sasa unakuta mtu ana overdo huko kucompensate vile nataka.
Mm. Mm. Nitakula vile maanake nitakula vile nitakavyo. Mm.
So yani inakudanganya you at least you're in control, but in essence you're doing more harm than good.
Mm.
Ama nitalala vile najisikia, si usingizi ni wangu and everything.
Mm. Mm. Mm.
Na hizo vitu huwa ni subconsciously, hautajiambia oh, I'm in control nini, na inakufanya ufeel vizuri, so you keep doing it.
Mm. Mm. Doing it.